Sasa kama sina uwezo wa kumzalia mwanaume wangu, nitaishije kwenye ndoa? Kweli mimi nitadumu kwenye ndoa yangu kwa staili hii? Ee Mungu nisaidie. Hili tatizo ndo naloliishi. Na kwa nini daktari kaniambia kuwa sina uwezo wa kuzaa au wa kupata mtoto? Do. Sasa itakuwa haina maana mimi ya kubaki hapa. Hapa nifanye tu namna niondoke niende nyumbani. Sababu hata nikiendelea kubaki hapa nitazidi kuumia.
Husna. Husna. We Husna.
Abe mama.
Nini?
Hamna chochote.
Hamna chochote na mimi nakuona unalia. Una nini?
Hamna chochote.
Hebu niambie unalia nini? Mmeshakwaruzana tena na mumeo?
Hamna, hatujakwaruzana mbona?
Haya, niambie matatizo gani tena? Mfanyakazi amekutukana?
Hapana mama.
Una nini sasa? Sema basi.
Majibu ya kipimo cha mkojo yameonyesha shemeji hana ujauzito. Sawa eh? Lakini pia kwenye majibu ya ultrasound yameonyesha kuna uvimbe maji kwenye sehemu yake ya mayai. Sawa eh? Hii inaashiria kwamba shemeji hawezi kidogo kwa sasa kupata ujauzito kwa sababu tayari ana upungufu wa mayai ambayo yanatoka kuja sehemu ya urutubishaji kwa ajili ya urutubishaji.
Ngoja, ngoja, una maana gani?
Keo ni viashiria vya kwamba hawezi kushika ujauzito.
Nini dokta?
Usipanic kaka. Sawa?
Kana kwamba daktari mimi siwezi kushika ujauzito?
Hapana.
Unamaanisha kwamba siwezi kuzaa na mke wangu?
Hawezi kushika ujauzito.
Utazaa tena. Sasa mume wako amelipokeaje? Nisikilize mwanangu. Ngoja aje mume wako, muongee, muelewane, mengine mwachieni Mungu. Umesikia eh?
Nimekuelewa mama.
Hakuna kitu ambacho hakina dawa. Kilichowekwa na Mwenyezi Mungu kinatoka. Sawa?
Ndio.
Haya. Usilie tena.
Haya, sawa.
Mwanangu ana mkosi gani? Lakini siwezi kusema ana mkosi. Huyo konki amempata wapi? Labda hawa wanawake anaowaoa ndo wana hitilafu. Mchokozi alikuwa hivyo hivyo. Huyu naye Husna hivyo hivyo. Ni wanawake bwana ndo wana matatizo, sio mwanangu. Mungu wangu, sijui sipati picha mwanangu Kapipi huko aliko, sijui yukoje, sijui kalipokeaje hili jambo. Ngoja nimngoje aje nimsikie ataniambiaje.
Vipi, mbona kama haupo hapa?
Nipo mwanangu.
Yaani upo unaangalia TV alafu mawazo yako Kariakoo.
Nakwambia pale kuna tamthilia nimeipenda ndo naiangalia. Mkeo kaja hapa analia.
Husna.
Ai, yani analia, nimebembeleza mpaka nimechoka. Namwambia una nini? Ah mama. Ah mama, ngoja mume wangu aje akwambie.
Ni story ndefu. Ni story ndefu. Ila sio kila kitu mama nikusumbue, sawa?
Nisikilize mwanangu. Sijalala mpaka saa hizi, uje unitoe hofu.
Kwani mmeambiwaje huko hospitali? Yeye nimenimuuliza akanambia hamna kitu mama, ngoja mume wangu aje atakwambia.
Mama, ni kweli tumeenda hospitali na mke wangu, lakini majibu yaliyopatikana kidogo yanasikitisha. Mke wangu Husna hawezi kunizalia mtoto.
Eh?
Ndiyo mama.
Wewe huyu daktari umemuuliza vizuri lakini?
Hujue mama, mtu hatupwi. Sijataka kujua kwanza tatizo limeanzia wapi au limeanzia lini, lakini daktari alichokizungumza pale amesema maybe ana uvimbe katika tumbo lake na sehemu ya uzazi. Kwa hiyo yani kidogo ameongea kiufundi. Kama unavyoelewa mambo ya sayansi sijapitia. Ila mke wangu hawezi kunizalia mtoto.
Kwa hiyo tatizo kubwa ni nini?
Hayo ni majibu ya daktari, kwa sababu daktari naamini kwamba hana visa na Husna wala hana visa na mimi. Mimi naamini majibu yako sahihi, kwa sababu Husna hana vita na yule dokta, wala mimi sina vita na yule dokta. Ili jambo tumwachie Mwenyezi Mungu kama nilivyosema, kwa sababu mtoto anatoka kwa Mwenyezi Mungu. Husna ni mke wangu ninayempenda sana kwa dhati. Acha tumpe muda Mwenyezi Mungu, na tukipambana kama nilivyosema kubadilisha hospitali hapa na pale, mimi nitajitahidi kwa sababu nataka niitwe baba kupitia Husna. Siwezi kumwacha Husna, iwe kwa giza, iwe kwa mwanga, iwe mchana au asubuhi. Mimi nitaendelea kuwa na Husna, labda yeye ndo aniache.
Basi na mimi nashukuru kusikia maneno kama hayo mazuri yenye faraja na amani. Nenda kapumzike mwanangu.
Haya basi, Mungu nikamuone mama.
Haya.
Unajua mke wangu, kulia sio kumaliza tatizo. Si unanipenda lakini? Eh?
Sina nguvu bwana, nishike hivyo.
Unanipenda?
Sitaki.
Kwa mama umeacha hospitali? Hivi sasa hivi ukiitwa unakuja muda ambao unajisikia wewe. Nimekaa dakika ngapi nakusubiria hapa? Ina maana huwezi kujua umuhimu wa nani aliyekuita? Eh?
Nilikuwa na kazi sasa.
Okay, nisikilize. Mke wangu amekuja hapo, umempokea kwa dharau. Ina maana huna heshima, huna nidhamu, huna adabu. Kila anayekuja nyumbani hapa unampokea unavyojisikia wewe. Unamshusha, unampandisha, unamshusha, unampandisha. Maana yake nini? Ina maana yani kila unayemuona tu unaona kama alhamdulillah mnalingana.
Nisamehe, nimekosea.
Nikusamee vipi tayari? Ina maana ni wangapi ambao umewadharau wamekuja nyumbani kunitembelea? Mpaka na mke umeshaanza kumdharau. Ulikuwa unasikia siku zote tunasema Husna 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 Husna. Nisikilize. Naomba kuwa na heshima na adabu.
Nimekuelewa bosi.
Nimekuelewa. Sema samahani bosi. Nimekuelewa. Allah. Vile bogasi.
Wewe ifi yangu, mjukuu tutamdownload.
Wewe wifi yangu wewe. Haya, ulisikia lini kuna mtoto anadownloadiwa?
Jamani ifi yangu.
Kwani mimi nimeongea baya lipi tena hapo mpaka unanifanyia hivi?
Hivi toka ulivyofikia umri huo ulishawahi kusikia kuna mtu anazaliwa, mtoto anazaliwa kwenye video au kwenye simu?
Mimi si nataka nielewe tu kama mjukuu tunamdownload au tunamfanyaje?
Mbona unamkufuru Mungu wewe?
Laana ya mama.
Inatoka pale katika akaunti yangu ya YouTube.
Achana na mwanangu, usinitafute cha kunitafuta binti.
We kazi yako ilikuwa kuzaa tu na kumlea. Sasa hivi yule kashakuwa, tuachie sisi hapa tumtunze.
Drama moja kali sana ambayo itakupa burudani popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania.
Wasichana wa siku hizi mbona hamna adabu? Kukupenda wewe isiwe sababu.
Kazi yangu ni kumpa utamu mwanao. Alafu usichokijua, siku hizi tunatoa mchanganyo, kuna vitu vingine adimu vya pwani.
Na mimi sijakwambia unihudumie mimi. Onea huruma hata watoto wako.
Huyu aliyekutia ujauzito mwambie aje kuwatunza mbwa zake, sawa?
Kama ifuatavyo, ni bonge la drama ambayo itakupa burudani na uzuri wake ni short series moja ya kibabe sana, dakika 10 tu tunamaliza. Ingine episode na ingine itakuwa inafuata kama ifuatavyo.